Mambo yote duniani yanaendeshwa na upako. Mambo yote duniani yanaongozwa na upako. Mambo yote duniani yanashikiliwa na upako. Sasa upako ni nini? Kwa mujibu wa Biblia, upako ni nini? Sasa naomba uanze kunisomea, tuangalie stori ya Sauli na Daudi, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili, alafu mwingine ufungue hapo hapo uende sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndipo Samweli akatoa kichupa cha mafuta,
Ndipo Samueli akatoa nini?
Kichupa cha
Kichupa cha mafuta,
akayamimina kichwani pake,
akayamimina kichwani pake,
akambusu akasema,
akambusu akasema,
"Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake?
Je, Bwana Je, Bwana akutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake?
Nawe utamiliki watu wa Bwana
Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
na kuwaokoa na mikono ya adui zao."
Kitendo cha mtu kupakwa mafuta ndio kinaitwa upako. Mtu ambaye anamiminiwa mafuta ndio inaitwa upako. Upako ni mtu anayechaguliwa na Mungu, anachaguliwa kinabii kwa ajili ya utume. Sauli anapakwa mafuta ili awe mfalme. Baada ya Sauli kuharibu, Daudi naye anatiwa mafuta awe mfalme sehemu ya Sauli. Sauli anaambiwa Bwana amekutia mafuta ili uwamiliki watu wa Bwana, uwaokoe na mkono wa adui, yaani uwalinde, protection. Daudi naye anaambiwa hivyo hivyo. Yesu naye anaambiwa hivyo kwamba Roho wa Bwana amemtia mafuta kuwahubiria masikini habari njema, kuwafungua waliofungwa na kutangaza mwaka wa Bwana. Wote hawa ni miliki, ni umiliki. Upako ni kwa ajili ya kuwamiliki watu. Upako unashughulika na watu. Haya, ukiingia kwenye ndoa, baba au mwanaume anapooa, maana yake anapewa upako wa ndoa. Upi? Wa kumiliki mtu, yaani mke wake. Mama anapopata watoto wawili, watatu, wanne, maana yake hawa watoto wanamilikiwa na mama, ni upako. Mzee wa ukoo, mzee wa jamii, mchungaji anapopewa watu, maana yake amepewa wamiliki. Narudia tena, upako unashughulika na nani? Na watu. Jamani, watu wanamilikiwa, watu wanamilikiwa, hakuna mtu asiyemilikiwa. Watu wanamilikiwa na Mungu, na Mungu hao watu amewaweka mikononi mwa mtu. Kuna mtu anamiliki watu, kuna mtu anawamiliki wa Tanzania, yupo. Kuna mtu anamiliki ndoa yako, kuna mtu anamiliki familia yako na jamii, yuko mtu. Kuna mtu anamiliki kanisa, yupo. Watu wote duniani wanamilikiwa. Nani anamiliki watu? Yule mwenye upako, yule mwenye upako ndio anayemiliki. Kwa hiyo mimi kama nina mahitaji yangu na shida zangu, lazima nipewe watu wenye vitu. Narudia tena, narudia tena, hata ukiwa leo hii hapo unaumwa, kuna mtu ambaye ana uwezo wa kutibu, yuko mtu, lakini wewe lazima uwe na upako wa huyo mtu ili aje kwako sasa aweze kutibu. Yaani, narudia tena, kila kitu kipo duniani, hakuna ambacho duniani hakipo. Kila kitu kipo, lakini vitu hivyo viko mikononi gani? Mikononi mwa watu. Pesa zina watu, mali zina watu, akili zina watu, hekima zina watu, kila kitu zina watu, na hawa watu wako na mtu pia. Ndio maana ukitaka ufanikiwe, tafuta upako wa watu. Ndio maana kwenye maisha lazima ujue watu wako ni wapi. Huduma ya Kristo, kanisa hili pia lazima tujue kanisa hili lina watu wake, lina upako wa watu wake maalumu. Hili kanisa sio la watu wote, ni la watu maalumu wa aina hii. Oh, sinaeleweka.
Amen.
Mimi leo hii nikitaka niteseke na maisha, nianze kushughulika na watu wasio Wa upako wa kanisa hili. Mtanielewa tu yaani mtanielewa tu vizuri, mtanielewa tu vizuri kwa sababu Bwana asifiwe sana, haleluya. Ah, okay, njoo tuangalie hapa. Sauli anapewa upako ili amiliki wana wa Israeli, sio amiliki Kenya. Upako wa Sauli ni wa Israeli, sio wa Tanzania, sio wa Europe. Hapana, Israeli peke yake. Upako wa Yesu wa masikini. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Kwa hiyo upako wa Yesu sio wa matajiri, wa masikini. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Yesu alifanikiwa kwa sababu gani? Amejua watu wake ni masikini. Mimi ili nifanikiwe, niwajue watu wangu. Watu wangu ni wa aina gani? Watu wangu ni wapi? Wewe pia lazima ujue watu wako ni wapi. Ndio maana hata siku ukiwa na shida, watu wenye upako wako hawezi kukuacha, never, hawezi kukuacha, hawezi. Lakini okay, sawa, tuendelee mbele. Kwa lugha rahisi, tukisema upako ni watu ambao wamechaguliwa, ni watu ambao wameteuliwa na Mungu waje kwako, ni watu ambao Mungu amewachagua kwamba nyinyi watu nyinyi mkae hapa. Kuna watu hapa Huduma ya Kristo, si ndio? Tumeanza nao tangu mwaka 2016 wapo hapa 16 yani tangu mwaka 2016 tuko hapa, tuko hapa. Wamekuja wengi, wameingia, wametoka, hii toka. Lakini kuna wale ambao wana upako na huduma hii wapo, wapo mahubiri yawe machungu wapo tu, wapo. Mtumishi leo ametupiga sana, wapo. Mtumishi leo ametupongeza, wapo. Mtumishi leo ameleta changamoto, wapo. Kwa sababu gani? Anointing, upako. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 na 21 tuangalie wapaka mafuta. Nani wanapaka mafuta? Yaani nani anakuchagulia watu? Nani anakuchagulia mtu? Nani anakuchagulia kanisa usali wapi? Nani anakuchagulia ukaajiriwe kampuni gani, ufanye kazi shirika lipi? Nani huyo? Tuanze na hapo, soma.
Maana
Maana, soma.
Maana ahadi zote za Mungu
Maana ahadi zote za Mungu
zilizopo katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
zipo katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amini. Ehe, ndiyo.
Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo,
Mhm, mhm, yeah. Yeye atufanyie imara pamoja nanyi, endelea, katika Kristo na kututia mafuta, endelea, ni Mungu.
katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu.
Rudia hapo, atufanyie imara.
Basi yeye atufanyaye imara
Basi yeye atufanyaye imara pamoja naye katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu.
katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu.
Kwa hiyo anayetia mafuta wa kwanza nani? Ni Mungu. Anayepaka mafuta, yaani mchaguaji na mteuaji wa kwanza ni Mungu, wa kwanza ni Mungu. Narudia tena, watu mnielewe. Leo tunaongelea upako hapa kwa mujibu wa Biblia, na kabisa na kabisa itakusaidia wale ambao wanataka muwe na upako wa biashara, upako wa uchumi, upako wa ndoa, familia, afya, wa utumishi. Hapa ndio sehemu nzuri ya kunisikiliza. Mungu anakuchagulia eneo lako la uchumi. Usiende kila eneo, hapana, una sehemu yako. Okay, naongea kimwili. Mungu anakuchagulia watu wako ambao mtashirikiana katika uchumi. Huwezi kushirikiana na kila mtu, hapana, isipokuwa wale ambao Mungu amekuchagulia, maana yeye ndio anaye nini, anayetia watu mafuta. Haya, soma Matendo ya Mitume sura ya 10:38. Wa pili huyo ambaye anatia mafuta, soma
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu Alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
habari za Yesu wa Nazareti, Umesikia hapo jinsi Mungu alivyomtia Yesu mafuta kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na nani?
na nguvu.
Na nguvu. Sikiliza, wa pili anayetia mafuta ni Roho Mtakatifu. Roho ya Bwana hii juu yangu, amenitia mafuta. Unaona? Kwa hiyo wa pili ni Mungu, ni Mungu anatumia roho wake sasa aje akutie mafuta. Kwa hiyo kuna watu ambao wana roho wa Mungu na wewe una upako wa kiroho, watu wako ni wa rohoni. Kuna watu ni wa Mungu, ni wa sheria za Mungu, ni wa amri za Mungu, na wewe una upako wa Mungu, watu wako ni hao. Malizia wa mwisho 16, Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza, soma tu.
Bwana akamwambia Samweli,
Bwana akamwambia Samueli,
hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa nisiwamiliki Israeli?
nimemkataa. Ehe, asamaliki Israeli. Ehe,
Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese.
ndiyo, ishia tu hapo hapo. Wa mwisho ni mtumishi. Wanaopaka mafuta ni watatu. Wa kwanza Mungu, wa pili Roho, wa tatu nabii au mtumishi wa Mungu. Huyu ndio anakuchagulia. That's why ukija hata hapa kanisa la Huduma ya Kristo nitakwambia achana na huyu, tembea na huyu hapa, acha huyu, kaa na huyu hapa. Kwa nini? Najua upako wako uko wapi, najua anointing uliokuwa nayo inahitaji watu gani. Acha kazi hapa, fanya kazi hapa. Najua kwamba ili wewe uishi vizuri unahitaji watu wa aina fulani. Nabii, mtumishi wa Mungu anakutia mafuta, anakuambia hivi, sikiliza, achana na watu hawa, achana na jamii hii, achana na Watanzania, dili na Wakenya, achana na Wakenya, dili na Uganda, achana na Uganda, dili na Wamarekani. Najua kwa nini. Mimi ni mtia mafuta, mimi ni mteuaji. Bwana asifiwe sana, haleluya.
Amen.
Sasa uchawi unaingia wapi sasa? Uchawi unaingia wapi? Cha kwanza, mpaka mafuta wako huyo anazuiliwa. Kama ni mtumishi anazuiliwa sasa, Ibilisi anamzuia kama Paulo, Ibilisi alimzuia.
Amen.
Uchawi unaingia wapi sasa? Roho wa Mungu ndani yako anaondolewa. Uchawi wa Mungu unaingia wapi sasa? Mungu anaondolewa kwako. Kivipi? Maneno, matendo yanatembea, matukio yanatembea, ili nini? Upako uweze kuondolewa. Sifa za mpako mafuta, yule ambaye sasa ndiye anatakiwa apakwe mafuta anatakiwa aweje? Nisome sasa Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 18 hadi 21.
Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja,
Watoto, ni wakati wa mwisho, ndiyo kwamba mpinga Kristo yuwaja, hata sasa
hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwepo, kwa sababu
wamesha kuwepo, kwa sababu
hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Endelea, nenda 19.
Walitoka kwetu,
Walitoka kwetu,
lakini hawakuwa na wa kwetu,
lakini hawakuwa wa kwetu, maana
maana kama wangalikuwa kwetu wangalikaa pamoja nasi,
kama wangekuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi. Angalia, lakini
lakini walitoka ili wafunuliwe
si wote.
kwamba si wote walio wa kwetu.
Ndiyo,
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu,
nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Endelea, nanyi mnajua yote.
nanyi mnajua yote.
Malizia.
Sikuwaandikia hivi kwa sababu hamjui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua tena, bali kwa sababu mwaijua tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli.
Ndiyo. Katika hiyo kweli, hapo hapo tuishia tu. Ukiwa na muda wewe soma tu hii yote utaelewa. Mtu yoyote mwenye sifa ya kupakwa mafuta, cha kwanza anaijua kweli, yaani anajua yote. Kuna watu huhitaji kuwafundisha kuhusu biashara, tayari wanajua tu kweli ya biashara imo ndani yao, imo ndani yao. Lakini si tu kujua kweli, wanaiishi ile kweli, yaani wao ni wa Mungu. Hata patokee nini, Mpinga Kristo hawawezi kumwondoa kwa Mungu. Anasema walikuwa wa kwetu hawa, lakini wametoka kwetu, maana sio wa kwetu, maana walikuwa wa kwetu wankaa na sisi, yaani kuishi ile kweli. Bwana asifiwe sana, haleluya.
Amen. Amen.
Ili Mungu aweze kukuchagua, kuna kweli gani iko ndani yako? Jamani, kwa mfano mimi hapa nilipo leo hii, hata iweje siwezi kumwacha Yesu, hata iweje. Kwa nini? Naijua kweli ya Kristo, naijua ndani yangu, naijua. Hata iweje siwezi kumwacha Mungu. Kwa nini? Namjua Mungu. Sio kumjua Mungu kwa kuhadisiwa, hapana, kwa maandiko, lakini pia kwa ufunuo kabisa, kwa ufunuo kabisa, kwa ndoto, kwa maono kabisa, Mungu namjua kabisa. Kwa sihitaji mtu aje anihadisie Mungu yukoje, namjua tu, alafu namuishi Mungu. Kwa hiyo Mungu tu yeye lazima tufanyaje, antie mafuta. Yaani mtu ambaye anatakiwa apakwe mafuta ni anayejua kweli na anayeishi kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumalizie tu. Kweli zinakaa wapi? Makao ya upako. Upako unakaa wapi? Una sehemu tatu. Unakaa ndani ya mtu, kwenye mwili, kwenye eneo. Soma Yohana wa kwanza sura ya pili 27 na 28. Soma tu.
Nanyi mafuta yale mliyopata
Nanyi mafuta yale
mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
mliopata kwake yanakaa ndani yenu, Wala hakuna haja ya mtu kuwafundisha. Ishatoka hapo. Upako unakaa ndani ya mtu, na baada ya hapo hakuna mtu atakufundisha tena. Yaani Mungu anaanza na kuiteua roho yako, nafsi yako. Kwa sababu gani? Tayari ameona ndani yako wewe unaijua kweli. Kuna mtu kabisa anakosea, lakini anamjua Mungu. Haya, tuongee vizuri hapa. Kuna mtu kabisa anaijua kweli ya Mungu, lakini haiishi hiyo kweli, haiishi. Mungu hamtii mafuta huyo mtu, anamwacha. Kuna mtu kabisa haijui kweli, lakini anaishi hiyo kweli, pia Mungu hamteui. Lakini yule ambaye anaijua kweli na anaishi hiyo kweli ndani yake, Mungu anamtia mafuta, anamteua, yaani Mungu anammilikisha. Mtu ambaye anaijua kweli ya pesa ya kimungu na anaishi kweli ya pesa ya kimungu, Mungu anampa pesa, anampa upako, anamteua. Bwana, sasa ni hivi, hela za mtaa wote huu hapa zitapitia kwako zote, unateuliwa tu. Lakini yule ambaye hajui ukweli wa hela zikoje na jinsi ya kuishi pesa, Mungu haruhusu pesa ipite kwake kabisa, haruhusu, haruhusu. Naongelea upako, tunaongelea upako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu kinakwenda na upako. Unakaa wapi? Ndani yako kabisa. Wengine kabisa mnalala usiku, mnaota nabii mmoja amekuja usiku amekutia mafuta. Maana yake nini? Umeteuliwa kwenye hiyo engo
Amen.
kabisa. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma hapo, nikamwona nabii mmoja amenitokea usiku hapa Arusha, akaja akanitia mafuta. Leo hii nafanya unabii ule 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 ambao yeye alikuwa kule sasa anaufanyaga, mimi naufanya ule ule kwenye ndoto. Nimemuona amekuja amefanyaje, kanimimina mafuta na nahisi nafanya na nahisi kiwango hata ambacho Mungu amenipa tena kimemzidi kidogo. Mimi sasa hivi kabisa na kuangalia hivi najua vyote. Ni upako, ni upako. Kwa nini? Naijua kweli ya kinabii imekaaje na anaishi unabii. Mimi sifuati mawazo ya mtu, nafuata mawazo ya Mungu, nafuata kweli ya Mungu. Automatic tu Mungu ananipa upako wa kinabii. Chukua mwanangu, upako huo, hudumia watu, saidia watu. Kwa nini? Kweli ya Bwana iko ndani yangu. Ya pili ni Yakobo 5:14, anasema mtu wa kwenu akiwa hawezi na aite wazee wamwombee, alafu wamtie nini? Mafuta mwilini. Mtu mwenye upako Mungu anamwezesha, anapewa uwezo.
Hapa naongelea ni mgonjwa atiwe mafuta ili apate uwezo wa kuwa na afya, ili iweje? Amilikishwe. Na nisikia vizuri mtu mwenye upako bwana, yani usije ukamgusa, usije, yani utapotea, yani unapotea, yani unapotea kwenye ulimwengu kabisa kabisa, unapotea sababu tayari huyu mtu amepewa uwezo, kila kitu kinamfuata yeye, kila kitu yeye kinamfuata, mambo yake haya magumu. Mtu mwenye upako hata kupata pesa hatumii jasho, tayari kwenye mwili amefanyaje? Ametoa mafuta, kapewa uwezo. Ya mwisho, hebu soma Mwanzo 28 mstari wa 18. Soma hapo, tumalizie hapo, alafu tuombe sasa.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema,
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe, ndiyo,
akalitwaa lile jiwe chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
ehe, Akamimina mafuta juu yake. Endelea tu.
Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza
Betheli, ndiyo, Luzu, uliitwa Luzu.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami akanilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili
Ndiyo, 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 ehe, ndiyo, ndiyo,
nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, Na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya
ndiyo, litakuwa nyumba ya Mungu. Nitapa, Sehemu ya kumi. Haleluya.
Amen.
Sasa unisikie vizuri hapa, tumalizie vizuri. Upako unakaa sehemu tatu: unakaa ndani ya mtu, unakaa kwenye mwili wa mtu na kwenye eneo. Na kwenye eneo kuna maeneo yana upako wako, maeneo mengine hayana upako wako. Hii habari hapa ni ya Yakobo, eneo lake la upako ni kwenye mji ule wa Luzu. Baadaye Bwana anamtokea kwenye eneo lile, anapatia mafuta, anapaita Betheli, alafu anatoa hapo zaka sehemu ya kumi kwenye eneo kabisa. Watu wengine hapa mna hali mbaya za uchumi kwa sababu mnatoa zaka sehemu ambazo hazina upako. Mnatoa kweli sadaka zenu, dhabihu huko, lakini hakuna upako, hamna upako. Ndio maana mtu asogei. Hali ya uchumi ni ile ile tu. Mtumishi, sadaka nazitoa sana. Sawa, unatoa wapi? Unatoa wapi? Eneo ulio na nini? Na upako. Kuna maeneo yana upako wa biashara, nenda hayo. Usifanye biashara eneo ambalo halina upako wa biashara, usifanye. Bwana amekuita kuwa mchungaji, kuwa mtume, kuwa nabii. Jua eneo lenye upako wako nini kinabii, jua eneo lako ni lipi. Bwana asifiwe sana. Mimi Bwana amenipa upako wa kinabii, najua eneo lake ni lipi. Kwa sasa nimetulia kwanza, mambo yapite kwanza, angalau kae sawa sawa. Najua kabisa upako wangu wa kinabii upo kwenye eneo gani, najua kabisa, najua kabisa. Ndio maana hata leo hii hapa nikisema naanza unabii kwenye maeneo hayo, mtasikia tu kitu inapaa, mambo inalipuka. Kwani najua eneo langu ambalo lina mafuta yangu, najua kabisa. Kila Mkristo ujue eneo lako ambalo lina upako wako, ujue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akija mchawi sasa, anakufungia hilo eneo sasa, anakufungia hilo eneo. Kuna watu kabisa Bwana ameweka hali zao za uchumi hapa huduma ya Kristo, lakini njoo angalia zaka zao wanatoa wapi? Huko huko duniani huko. Maana hata utoaji wa zaka ni Bwana anakuchagulia, anakuchagulia. Yani Bwana anakuambia ni pale, sio huku, ni pale. Hata kwenye kuoa na kuolewa kwa vijana, Bwana kabisa anakuteulia, mwanangu, sikiliza, kaoe pale au kaolewe pale. Sasa jifanye umezima data, jifanye mwenda wazimu, nenda kaoe, au ukaolewe kwenye eneo ambalo Mungu hajakwambia, utacheza kibinankoe, utaruka rege, utaruka rege. Kwa sababu gani? Sio eneo ambalo Mungu amekwambia ukaoe hapo. Hata sisi watumishi wa Mungu pia tunapotaka kufungua makanisa lazima ujue eneo ni eneo gani. Kuna maeneo kabisa yana upako wa kanisa, sehemu nyingine pana upako wa huduma, sio kanisa, huduma. Ukijaribu kufungua hapo kanisa halikui na haliendi. Kwa sababu gani? Hilo eneo halina upako wa kanisa, pana upako wa huduma tu. Ukiforce haiendi, haiendi kabisa. Kwa nini? Sio eneo lake hilo, sio eneo lake hilo. Nawaambia hata watumishi wa Mungu au mtu ambaye Bwana atamuita kwenye kazi yake, usikurupuke ukaenda. Cha kwanza muulize Bwana, eneo langu ni lipi? Bwana, umeniita kuwa mchungaji, sawa. Bwana niambie, na kuwa mchungaji wapi? Maana mchungaji anachunga kondoo, sio mbuzi, sio kuku, kondoo. Bwana akuonyeshe kundi lako ni lipi la kuchunga. Kuna siku moja mchungaji hapa, ndugu mmoja alimuita akawe mchungaji kwenye kanisa fulani mahali fulani hivi. Kanisa halina mtu hata mmoja. Mimi nikamwambia sasa umeenda hapo unamchunga nani? Sababu mchungaji anachunga nini? Wafuasi, kondoo. Unaenda pale unamchunga nani? Hapa hapa Arusha, pastor anakumbuka. Nikamwambia ondoka hapo. Huyu askofu anatakiwa hivi, akwambia mwanangu, sikiliza, njoo. Kuna kundi liko mahali fulani, kanisaidie kulichunga, liko hapa. Sio ukaanze kanisa. Kuanza kanisa huo ni upako wa mtu mwingine, wa mtume huyo. Hapo ni apostol anatakiwa aende kule, Paulo aende, aende Petro akakata misitu pale, aanze pale, lakini sio mchungaji. Mchungaji anapewa tu kundi, bana, hawa hapa, chunga hapo. Bwana asifiwe sana. Ndio sasa njoo angalie pasta ambaye sasa hivi muda huu hapa ambaye anateseka, yuko kwenye eneo ambalo halina watu, watu wake halina. Hebu niongee hapo kidogo kichungaji. Hebu niongee kidogo hapo kiutumishi. Nafikiri sasa nikasaidia pia baadhi ya watu. Sifa ya kwanza ya wewe kujijua wewe ni mchungaji, lazima kuna watu watakufuata nyuma, lazima tu, lazima tu una wafuasi watakufuata. Yaani hao watu wanamfuata Mungu kupitia wewe. Ndio sifa ya kwanza ya uchungaji hiyo. Yaani una watu ambao wanamtegemea Mungu kupitia wewe, wako hapo nyuma yako hivi. Sio tu kuwa na mtaa, kuna watu wako nyuma yako. Walipo wawili watatu wamekusanyika, mimi nipo hapo. Sasa wewe ni mchungaji, unachunga nini? Unachunga nini? Okay, kabisa. Mwingine ana watu, lakini hao watu sio kondoo, sio kondoo. Funga kanisa. Nafikiri kabisa mama, unakumbuka eh? Mahali fulani kule tulienda, tuna watu wengi kweli, uwanja umejaa watu, nisiongee ni wapi, umejaa watu, watu 500, watu 1,000, umejaa yani jioni watu wamejaa, wamefurika, wako wengi sana, lakini ukiangalia huo ni kanisa, huo ni kanisa. Unakumbuka eh? Tulikuwa wote, si ndio? Tulikuwa wote eh. Ukiangalia hivi, huoni kanisa, huoni watu ni wengi, lakini kanisa ulioni, huoni. Watu wanakuja hapo, wanaombewa, wanarudia mila zao, wananyoana nywele kule, wanachinja nani vimbuzi vyao na vikondoo vyao kule, matambiko kama kawaida, lakini baadaye jioni hao hapo wamejaa uwanjani, wamejaa uwanjani hapo. Huyu mchungaji pale anatumika wito wa laana. Sababu gani? Huyu ni mchungaji wa kuku, wa nguruwe, wa mbuzi, nyati, simba, paka, mbwa, ndio wamejaa pale, panya, wewe wote, wadudu wote. Lakini mchungaji mwema ni wa nini? Wa kondoo. Ndio maana hata kama umefungua huduma ina watu wengi kiasi gani, kama hakuna anayemfuata Mungu kupitia wewe, hamna kanisa hapo, hamna, hakuna, hakuna. Ondoka haraka sana. Haya mambo hata Yesu alifanya, ameanza pale kwao Galilaya, watu wanamziakiziaki tu, matusi mengi tu, akaondoka zake, akaenda wapi? Kapernaum.
Kapernaumu kule hawataki neno, wanataka nini? Miujiza tu. Akaishia, watu ni wengi sana, lakini aliacha, kwani akiangalia hivi haoni kanisa, haoni kanisa, upako wake hauoni, yaani haoni pale wateule. Hapo nimeongea kitumishi, unaanza biashara kabisa, eneo halina wateja, si utoke hapo kabisa. Unafungua si ni mradi wako umefungua hapo, labda wa kuuza viazi au wa kuuza vitunguu, jumla na nini, rejareja ndio eh, alafu hakuna wateja, si ufunge? Tafuta eneo ambalo lina nini, na wateja. Haleluya kabisa. Kuna hata pasta mmoja, sitaki kumuongea jina, sitaki kumuongea jina, lakini alikuwa jirani yetu ndio ananunua mpaka vyombo, ananunua mpaka vyombo, lakini njoo angalia kanisa halina watu. Si mnamkumbuka yule pasta mmoja hivi ni Mwarusha kabisa, amekodi mahali vizuri, kafunga hema vizuri, ananunua maspika kila kitu, lakini hakuna kondoo hapo, hakuna kondoo hapo. Akasema huyu pasta ameingia hasara, ameingia hasara sababu hamna kondoo, hamna kondoo. Bwana asifiwe sana. Sasa huyo ni Ibilisi, hiyo ni roho ya madumadu, wanakuja kutafuna nini? Uchumi. Unapewa watu ambao sio sahihi. Oh, haleluya, Bwana asifiwe sana. Daudi anatiwa mafuta kwa ajili ya Israeli, Sauli kwa ajili ya Israeli, Yesu masikini. Wewe ni kwa ajili ya wakina nani? Tafuta watu wako. Mtu wa huduma ya Kristo, tafuta watu wako. Hata ni biashara unafungua, hakikisha kabisa una wateja wako wa kila siku kabisa, wewe unao kabisa. Unafungua labda ni duka lako labda sukari, mchele, si ndio? Maintain wateja wako wale ambao kila siku watanunua hapo, usiwakwaze, usiwauzi, wape na ofa kabisa. Eh, haleluya. Sinaeleweka vizuri? Ndio. Sasa njoo angalia leo hii umasikini, shida, mateso. Kwa sababu gani? Mtu hayupo kwenye eneo lenye upako wake. Leo tutaomba Bwana akutie mafuta, Bwana akutie mafuta ya rohoni, mwilini na katika eneo. Bwana akuinue kwa damu ya Yesu. Bwana atuinue kwa jina la Yesu, atutie mafuta rohoni, katika mwili, katika maeneo yetu. Bwana atutie mafuta kwa jina la Yesu. Bwana atuwezeshe. Nenda kajitathmini katika maisha yako, marafiki uliokuwa nao, jamaa ambao mnashirikiana, wewe una kondoo wangapi? Yaani angalia, sababu Daudi watu wake ni Israeli, wewe una Waisraeli? Yaani una watu wako, utajuaje? Pata shida, pata shida utajua. Pata shida, kuwa masikini tu utaona, utajua watu wako wako wapi. Kweli kuwa hivyo, kuwa hivyo, dharauliwa mtaani, utaona tu watu wako ni nani. Yani watu saa ile ambao madharau yameamka mtaani, ndio sasa utajua watu wangu nani hapa, maana watu wako watakuongea nini vizuri. Watu wa nini? Watu wa nchi yako hao, watu wa Israeli yako. Pata shida ujue watu wako, pata mateso ujue watu wako, tukanwa matusi ujue nani yuko na wewe. Anasema anaingia mpinga Kristo hapa, wasio wa kwetu wameondoka, walio wa kwetu baki. Mimi kabisa na uhakika kuna watu huduma ya Kristo hapa huwaambii kitu na hii huduma, huwaambii kitu na hii huduma kabisa. Najua kuna watu huwaambii kitu na hii huduma, huwaambii kitu, huwaambii. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wao Bwana amewaita kupitia huduma hii. Kuna mwingine jungu moja tu katoa jungu moja tu kapotea kanisani, yule haipo tena. Naomba tusimame tuombe sasa. Bwana atutie mafuta, Bwana akupe upako wa uchumi, Upako wa pesa, upako wa mali, upako wa ibada, upako wa kumpenda Mungu pia, upako wa familia, upako wa malezi, upako wa mahusiano, upako wa afya. Yaani Bwana akupe upako ili iweje umtukuze Mungu, ili iweje, jana niliwaambia umpendeze Mungu. Sasa ufanye makusudi ya Mungu. Bwana akupe pesa ili utoe hapa huduma ya Kristo, tuweke redio. Bwana akupe pesa uwe milionea, ili iweje kazi ya Mungu isonge mbele, twende Afrika huko tukomboe watu. Haleluya! Sema e Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba sasa, ninaomba sasa kwa Roho wako na kwa nguvu zako, ninaomba leo, e Bwana Yesu, ninaomba sasa kwa uweza wako ukanitie mafuta, ukanitie mafuta katika roho yangu, katika mwili wangu, katika maeneo yangu.
Bwana Yesu, niko mbele, naomba naomba leo
E Bwana Yesu, ninaomba upako wako, nitie mafuta Bwana, nikutumikie wewe. Nitie mafuta e Bwana, mafuta ya uchumi, mafuta ya afya, mafuta ya mahusiano yaliyo mema. E Bwana Yesu, nipe upako, nipe upako wa kukuabudu wewe kwa jina la Yesu. Sasa anza kuomba, anza kuomba kila mmoja hapo. Bwana akutie mafuta sasa kwa Roho wake, kwa nguvu zake na uweza wake. Bwana leo akutie mafuta, mafuta ya biashara, mafuta ya uchumi, mafuta ya cheo, mafuta ya afya, mafuta ya kumtumikia Mungu. Bwana akupe mafuta sasa. Bwana nitie mafuta sasa. Bwana nipake mafuta leo, nitie mafuta Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu uliye hai. Baba nitie mafuta, nitie mafuta e Bwana. Bwana Yesu nitie mafuta. Manta rabasika shaka mando rianda rabasika. Bwana nitie mafuta leo, mafuta yako e Bwana matakatifu, mafuta yako e Bwana mabichi yakayo juu yangu sasa, yakayo juu ya watu wako wa kwenye audio, wa kwenye video na kule YouTube. Bwana, Bwana naomba leo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, sema e Bwana Yesu, ninaomba sasa lile eneo langu la utumishi wangu litie mafuta, litie mafuta lile eneo la utumishi wangu katika afya, katika uchumi, katika ibada, lile eneo langu e Bwana Yesu, limwagie mafuta, limwagie mafuta, lipe upako, liteue e Bwana, kwa jina la Yesu.
Bwana
Hebu ombea eneo lako la moja, ombea eneo lako, ombea eneo, ombea eneo, ombea eneo, ombea eneo. Mantorianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana naomba leo, ninaomba sasa pale mamani, naomba ee Bwana Yesu, katika eneo langu litie mafuta, litie mafuta, litie mafuta, litie mafuta ee Bwana, maeneo ya utumishi wangu, maeneo ya uchumi, maeneo ya familia, maeneo ya ndoa, Bwana tia mafuta, maeneo ya taifa, ya jamii, Bwana tia mafuta sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
Yangu ya Tanzania Bwana, kwa mafuta.
katika damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayeweza. Haleluya, amen. Funga macho yako vizuri, nikuombee sasa kwenye audio video. Bwana Yesu, naomba sasa kwa Roho Mtakatifu akapita ndani yao watu hao wakaijua ile kweli na wakaishi ile kweli. Bwana ukawatie katika utumishi wako, maana kila aliye mahali hapa ni mtumishi wako, kwenye audio, kwenye video, awe kule kwenye YouTube, kila aliye mahali hapa Bwana ni mtumishi wako. Nami naomba leo Bwana Yesu ukamtie mafuta kwa ajili ya utumishi wako, ambaye afya yake inamsumbua, Bwana ukampe afya ili Bwana akutumikie wewe, mpe upako wa afya akutumikie wewe. Aliye Bwana ni masikini, Bwana muinue katika uchumi, katika pesa, ili akutumikie wewe, ili pesa yake ifanye kazi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa hili la huduma ya Kristo hapa Arusha, Bwana ukalitie mafuta ili Bwana likutukuze wewe, lisiinue mwanadamu, lisiinue jamii, bali likuinue wewe Bwana, lifuate mapenzi yako, wala si mapenzi ya wanadamu. Bwana tia mafuta yako Bwana, familia ya huyu mama, familia ya huyu baba, ya huyu kijana, ya huyu mtumishi, Bwana Yesu itie mafuta ili ikutumikie wewe katika jina la Yesu Kristo. Roho ya masikini, ufukara, magonjwa ya kuachie Mitego unayotegewa na Ibilisi Shetani ikuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mtego ambao Ibilisi anaitega mbele yetu ili tuanguke, nasema ya kwamba hakuna atakayeanguka hata mmoja, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tuinue sasa kama Yakobo, ili Bwana turudi mezani pako tufanye kazi yako. Bwana, tuinue kama Israeli Yakobo, ili Bwana turudi katika meza yako tukuinue wewe. Bwana, tutie nguvu, tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Hapo ulipo shika kabisa zaka yako au sadaka yako, alafu nitakuombea na Bwana atakutia nguvu. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya sadaka ya huyu baba, ya huyu mama, ya huyu kijana, ya huyu mtumishi. Bwana Yesu, kamtie nguvu sasa. Bwana, ukamwinue katika hazina ile ambayo anatoa mahali hapa, ili ifanye kazi yako. Bwana, ukamtie mafuta sasa, ukamwongeze zaidi. Bwana, ukamwongeze zaidi, ili akatoe zaidi na kazi yako isonge mbele,